Mheshimiwa Ali Kessy nilikutaja, atafuatia Mheshimiwa Dr. Mary Nagu, atafuatia Mheshimiwa Dr. Charles John Tizeba.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi nizungumze. Kwanza naunga mkono hoja, naunga mkono bajeti 100%. Bajeti ya mwaka huu Mheshimiwa, kwa kuwa hata mafuta hayakupanda bei. Kwa hiyo kusema kweli wananchi wengi wamefurahi, bajeti ya mwaka huu ni nzuri kuliko bajeti zote. Mheshimiwa Spika, nilikuwa kantini lakini nikasikia mbunge mmoja wa Chadema ambao mambo mengi ameshaeleza udhaifu wao na Mheshimiwa Jacqueline, haina haja kurudia. Manake wote ni mambo yao namna hiyo hiyo moja. Mimi nitakwenda kusema kwamba anasema wavuvi wa Ziwa Tanganyika hawajasaidiwa. Kusema kweli huyu naona si mwenyeji wa Ziwa Tanganyika, anababaika. Mimi mwenyewe mheshimiwa nimegawa injini 9. Tena sio kwa kukopesha, kugawa bure injini kwenye vijiji vya mwambao wa Ziwa Tanganyika. Kijiji cha Kipili, Manda Uhuru, Itete, Kazobu, Bumanda, Kanchui, Utinta na Kalila. Injini ya Yamaha mpya. Kila injini thamani yake milioni 4.5, nimewapa bure wanakijiji, bure. Anashangaa tu wavuvi hawajasaidiwa. Anataka wapewe nini? Serikali bajeti ya juzi ya jana, ile ya jana imepunguzwa license, imepunguza. Ilikuwa inachajiwa license kwa dola dagaa dola 1500. Jana wamesoma itakuwa dola 250. Anakuja na ropoka ropoka tu mbungeni kiajabu kiajabu.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Migebuka, tulia, tulia, tulia wewe, tulia nikupashe, tulia nikupashe.
Mheshimiwa Spika, taarifa. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Tulia nikupashe, hujui chochote.
Mheshimiwa
Migebuka.
Kessy, wewe mvumilivu kidogo tusikie hiyo taarifa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Na kabla sijampa taarifa, nafikiri nataka nimuonyeshe utofauti wa mimi na yeye, kwamba mimi na yeye nani ni mlopokaji. Mheshimiwa Spika, nazungumzia jimbo la Nkasi Kaskazini ambayo yeye amekuwa mbunge miaka 10. Baada ya kuwapatia hivyo wanavyodai aliwapelekea, ameenda kuwanyang'anya akiamini kwamba Watanzania hawana akili au wana Nkasi. Sasa nampa taarifa, kama ametoa stoe povu, tukutane kule.
Mheshimiwa Spika, nadhani akapimwa aende Mirembe akapimwa akili.
Sasa utulie, usilete fujo kama yule wa mwanzo. Mheshimiwa Kessy, taarifa unapokea.
Sijanyang'anya injini hata moja, nisikia kule akapimwa akili. Sijanyang'anya injini hata moja, naona akapimwa akili. Aliyosema Jackie naona anamuingia sasa. Wananchi watamshangaa, sijanyang'anya injini hata moja. Mheshimiwa, wamepunguziwa license ya Migebuka toka dola 800 mpaka dola 400 wavuvi, bajeti ya mwaka huu. Aliwahi kuzungumza kwamba Namanyere hamna huduma ya afya. Namanyere kuna hospitali zaidi ya vitanda 250. Hospitali ya DDH Namanyere, juzi tumefungua hospitali ya wilaya na watumishi 28. Tuna kituo cha afya kinafanya mpaka operation. Na tumeongezwa milioni 300 kwenye hospitali ya wilaya. Hajui chochote. Leo jimbo langu la Nkasi nimelikuta halina umeme hata kijiji kimoja mpaka Namanyere. Leo hakuna kijiji wilaya Nkasi hakina umeme, hata kimoja hakina umeme. Mpaka anapeleka umeme kisiwa cha Mandakerenge kwa Marini, tunapeleka kisiwa cha Mandakerenge, hajui. Hajui. Tuna gari ambulance mpaka Kabwe na Korongwe, Kirando na Manyere mjini. Tuna mabarabara ambayo yanapitika Masika na Kipwa. Tumepata barabara za lami na Manyere mjini zimeweka kilomita 3 awamu hii. Tukakutana naye wapi? Kwa Mbowe. Leo wabunge wanahama usiku na mchana, madiwani wanahama, tukakutane wapi? Wewe si ana usingizi. Jackie nikawaambia pa Jacqueline. Jackie nikawaambia kutosha. Mtu anamea kwenye ngazi. Hamna mgombea urais nyie. Hamna mgombea urais. Wala ubunge, hamna mgombea ubunge wala madiwani. Tuliwapiga serikali za mitaa 100% hao mheshimiwa. Wilaya Nkasi hata kijiji kimoja hakupata. Hata kijiji kimoja hakupata. Unakuja unaropoka bungeni hapa kwamba mashine ni mwanyang'anyi. Acha unafiki. Ya Jacqueline haja kuingia Jacqueline. Wewe umeachana na mume wako baada ya kupata ubunge, umeachana na mume wake mheshimiwa.
Asante sana mheshimiwa. Basi Mheshimiwa Kessy inatosha. Asante sana, dakika 5 zimeisha.
Kuhusu taratibu, Mheshimiwa Spika, kuhusu taratibu.
Baada ya kupata ubunge umeachana na mume wako.
Mheshimiwa Kessy, dakika 5 zimeisha. Asante sana.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika. Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Muda umeisha, muda umeisha.
Inatosha, inatosha. Mliyataka wenyewe hayo. Sasa mtapambana huko huko. Lakini kwa maelezo ya Mheshimiwa Kessy, mshindi anajulikana kwa sababu vitu vimefanyika, watu wanaviona. Ndio maana ni kazi sana. Politics ni ngumu. Mtaelewa somo tu.